Tumekutana hapa kwa jambo moja. Kama mnavyofahamu, COVID-19, moja ya fursa ambazo tumezipata kama nchi ambayo tuko sehemu ya pandemic, lakini kwenye upande wa bei ya mafuta COVID-19 imesababisha mafuta duniani bei yake kushuka. Na sisi kwa sababu ni importing country, nchi ambayo inaingiza mafuta, kushuka kwa bei ya mafuta duniani, sisi ni wanufaika. Pamoja na kunufaika kwa kushuka kwa bei, kuna baadhi ya mikoa mafuta hayajashuka. Kwa hiyo tumekutana hapa kujadili nini kifanyike kuhakikisha kushuka kwa bei ya mafuta duniani, basi wananchi wetu mikoa yote wananufaika na kushuka kwa bei hiyo. Kikao tumekuwa na mjadala wa kuangalia changamoto ambazo zilizopo na mkakati wa serikali katika kuzitatua. Jambo la kwanza, kupitia kwenu waandishi wa habari, wafanya biashara tunajua bei ambazo wananunulia mafuta, na kipindi cha COVID-19 mfanyabiashara yeyote ambaye amenunua mafuta kwa bei ya punguzo, lakini punguzo hilo halijaenda moja kwa moja kwa mlaji, kwa maana ya mwananchi, maeneo yote nchini ambapo wafanyabiashara hawa ambao wanaingiza mafuta na kusambaza, tutatumia taasisi zetu za Tume ya Ushindani pamoja na EWURA kuhakikisha kote nchini tunafuatilia, na kama kuna mfanyabiashara yote wa mafuta ambaye anahodhi mafuta ili kupata faida, basi tutatumia sheria ya EWURA, tutatumia sheria ya Tume ya Ushindani, tutatumia sheria ya economic sabotage, yani hujumu uchumi, kuhakikisha wafanyabiashara hawa wanashughulikiwa kikamilifu. Hilo ni ujumbe kwa wale wafanyabiashara ambao si waaminifu. Kama tulivyofanya kwenye sakata la sukari na watu wamekamatwa, wamefunguliwa mashtaka. Sasa tungependa hata kwenye upande wa uingizaji mafuta nchini, punguzo ambalo limepatikana na kwa mujibu wa maelekezo ya EWURA, basi utaratibu huo ufate kwa mujibu wa sheria. Jambo la pili, kikao hiki tumejadili utofauti wa bei za mafuta mikoani na tumepata mapendekezo ya jinsi ya kutatua utofauti katika kuboresha mfumo wa kuagiza mafuta kwa pamoja ambao unajulikana kwa bulk procurement, yani BPS. Kwa hiyo nimewaelekeza taasisi ambazo tumekutana hapa wakiongozwa na EWURA na Tume ya Ushindani pamoja na TRA. Mapendekezo ambayo tumeyapata katika mjadala huu yataenda Wizara ya Nishati na Madini ili mapendekezo haya yasaidie kuboresha mfumo wa uagizaji pamoja, ili mbele ya safari inapotokea kwenye soko la dunia mafuta yamepanda au yameshuka, basi mifumo yetu iweze kujibalance, kuweza kuhakikisha Mtanzania ananufaika pale bei inaposhuka, kusiwe kuna ucheleweshaji wa Mtanzania kunufaika na kushuka kwa bei. Kwa mapendekezo haya leo leo tutayawasilisha kwa waziri mwenzangu Mheshimiwa Dr. Kalemani, waziri wa nishati, ili aweze kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Tufanye maboresho katika mfumo wa zabuni ya BPS ili ukokotoaji wa bei za mafuta tuweze kuwa tuna bei ambayo inapotokea kumekuwa na punguzo basi inajiadjust na kuhakikisha Mtanzania ananufaika bila kuchelewa, pamoja na kuangalia sheria zetu za EWURA na Tume ya Ushindani kuhakikisha wale wafanyabiashara ambao si waaminifu basi sheria hizi siku zote tunazitumia kuwashughulikia. Lakini mimi kama waziri wa viwanda na biashara, jukumu langu ni kupromote biashara na viwanda nchini, lakini ningependa kuwaomba sana wafanyabiashara na wenye viwanda tufate sheria za nchi. Ukifuata sheria za nchi, sisi serikali tuko hapa kwa ajili ya kukufacilitate ufanye vizuri, biashara yako ikue, kama ni kiwanda uongeze uzalishaji, uweze kuajiri vijana na akina mama wengi zaidi, tukuze uchumi wa nchi. Hiyo ndiyo kazi yangu kama waziri wa viwanda na biashara. Lakini pale inapotokea mfanyabiashara au mwenye kiwanda akaenda tofauti kwa kuangalia faida kwanza kabla ya masilahi mapana ya nchi na kwa nje ya taratibu za sheria na sera na katiba ya nchi, basi Nina jukumu la kuhakikisha tunaweka uwanja ambao uko leveled na kila mmoja anafuata utaratibu wa sheria na sera ili tuweze kwenda vizuri katika kujenga uchumi wa viwanda.